Kuni defend is okay. Hizo story hata watu walisoma kwa comment section ziliisha. Ananishikia aje? Na yeye hakukuwa kwa conversation.
So hasira yako ni haukudefendiwa nilikuhurt.
Hakuna mahali nilitaja.
Ndio ile happy.
Hakuna mahali nilitaja Steve.
Haukudefendiwa ndio happiness zako.
Steve naanza kumtaja bwana. Bibi yake hata nikiwa Kisumu alikuwa ananipigia uko fiti. So yeye anaongelea mambo na TikTok. Juu mimi sina mwanaume akunitomba tomba akunisaidia. Ai, hata nyinyi watu wa Amerika mumenichosa, niko Kayole. Hey. Na naambiwa ni kudisconnect bigi.
Ya sawa wewe.
Nije hiyo vape ni.
Bigi uko na warning.
Hebu ngoja, wachana nayo, cancel it juu ya vape. So nitakuwa nikuulize, ulikasirika juu uko na mwanaume akudefend?
Wacha ni Baba Eric, sasa ningekuwa unanitomba tomba, ungemwambia Steve usiongelee demu yangu hivyo, juu ilikuwa ni conversation ya TikTokers. Mimi na bibi yake tuko sawa, hata nikiwa home tumeongea. Steve anaambia mimi nilicharaza bibi yake, so mimi nikiongea na bibi yake nimemcharaza yeye. So Steve, mimi ni rafiki, anani bibi.
We Steve, hebu weka hapa phone, hii story ishe. Mi nyinyi wote ni watu wangu, mi sitaki mkosane. Hebu Steve
Doesn't even make sense jamani, comment section ile story ya kinauka mimi na Ana. Na bibi yake ananikoligi hadi tunaongea.
anakusikia Nyakwar, Steve amesema mtaongea, so wacha makasiriko za matakataka, sawa?
Ah, si makasiriko. Bibi yake rafiki yangu hata nikiwa Kisumu alinicall.
By the way, hata sikuwa na shida, nilikuwa na joke joke hivyo hapa hivyo, sikuwa
Amesema alikuwa na joke.
Big Daddy na wewe kama alikuwa na joke unamweka kwa volume wa watu TikTok wa muwatch watu 2.4.
Nyakwar, wewe na wewe pia saa ingine anapenda kunini.
Joke hivyo.
Ndio kwa maana hata daktari alikubomoa kichwa.
Seriously.
So unaweka Steve kwa loudspeaker ya nini?
Yo, bosi si kama hivi.
Pia wacha kuna hizo tiko tunataka kupatiana hapo kwa live ya
Huyu naye hata sijui kama atawahi settle na mke ni kama amerogwa.
Ama tukam, ama nikuje huko. Because Anuta anakuja pia, unaona understand.
Kinembe inampeleka kotini. Anayumba yumba na kichwa kubwa kama ya nini ya global.
In fact alipana nimezi ya tamtu
ala.
Ananiita Eric, unajua sio Eric, but ilifani nini? Ilifani ni fly but nime nini? Hi Lady Monique. Ah, wewe Nyakwar cheza chini wewe na wewe bana. Nyakwar wewe nimekuvalia jungle green hapa.
Mimi sina shida. Wewe malizana Steve alafu niongeleshe.
Ona vile mimi ni msexy. Wewe cheki, si utaniambia basi kama una kama ni kama hivyo.
Yeah, wacha nimalize and then I'll hit you up.
Okay.
Sasa Steve achana huyu mwenda wa simu.
Love you bro.
See ya. Japan nakupenda pia.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na conversation.
Nang'ang'ananga na age ya mtu. Wewe uko hiyo age, uko hiyo age na hata mtoto huwezi peleka baby class.
Hebu hebu turudi kwa Nyakwar, turudi
Mama yako na babako ndio wanapelekea mtoto shule. Na unang'ang'ana na kina Nyakwar wenye wanapeleka mtoto baby class. Uko na akili? Ushaiona hata nikiwa 40 bora na glow. Very beautiful than even your mother.
Nyakwar, si turudi kwa topic ya.
Cheers.
Ngoja nipigie Steve akutumie simu.
Una address kwa comment section na mguu inaweza beba kobole ya Moi. Acha niongee na Baba Eric. Wanakuaddressingi kwa comment section, meet them in person. Yai, you see Nyakwar Janeko.
Uko wapi bro?
Anatoroka kama mwenda wazimu.
Kwa nyumba.
Sikuja na changa.
Huyo mwenye wanaongeanga watu ni ajosa, meet them in person. Au wenye wanatusingi watu.
Basi utanunua on your way.
Mkono ngumu ni kama imetoka mjengo.
Ama unakuja na Uber niachie changa.
Wanakukimbilia, yeah, me, why you look young? Na kwa TikTok wanakutusi. Yeye mwenyewe hadi anajihurumia.
Juu kuja kama oh ukisha that's a good thing.
Wenye mnatusi kwa TikTok, meet us in person.
Unakuja kama umeshiba so.
Wewe mwenyewe unatorokanga unajificha. Yai, Nyakwar, why kwani kwa TikTok? Shit mnyonge.
Niko home maze. Na nini? Nangoja Mama Eric ana land late, ana huko ma 10 p.m.
Mnyonge.
So mimi nataka kupiga sherehe ni leo kama bloody fucking. Niko hapa na Nyakwar.
Awelewa tu.
Tu nilikuwa na mea Nyakwar. Unajua Nyakwar wa matakataka. Hebu ngoja umuone.
Yeah.
Kazi yake ni kupiga manduru.
Alimtusi juzi.
Mbona ulitusi Steve Nice Nyakwar? Apologize right now. Ama tuko cancel.
Mimi unajua Steve Nash ameinsist na hiyo kitu. Juu ile wacha nikwambie big.
Omba msamaha story ishe.
Interview yenye nilifanya na Uka. Nyamaza nikwambie Baba Eric. Interview yenye nilifanya na nani na Uka. Ile tulikuwa tunacheka na kina Nabenta. Sijui kwa nini ameniwekanga lawama nimemtusi na nilikuwa ni Anana tunaongea naye kwa simu. Jina Steve ilitoka wapi kwa hiyo conversation?
Yeah.
Anashindanga akisemanga hivyo, I imagine.
Sikiza Nyakwar, there are people you don't well, Steve has tuombe msamaha story ishe, ni explain.
Ilikuwa ni mimi na Anabenta na kina Uka tukicheka ile conversation. Mbona Steve anashindanga akisema nilimtusi na ilikuwa yetu na kina Ana?
Can you apologize? Apologize story ishe.
Tu.
Alikuwa anaongelelea ana vibaya.
Muulize haya, nilimtusi, muulize nilimtusi aje kwanza kwambie.
Anasema ulikuwa unaongelea na vibaya.
Ana mwenyewe alinipigia simu hata yale aliniongelelea vibaya. Ana alitusi hadi akaita Zaka aje mara ngapi?
Akitusi Ana na we are friends, we are talking. So wewe uko na mwanaume, wewe afadhali wewe unaweza defend Ana.
Hebu wachana zako. Unajua zako ni best yangu.
Wacha nimkwambie, mimi sina mwanaume wa kunidefend Ana akinikosea. Ana kuna mwanaume wa kumdefend. Bigi. Watu wa lens ikue. Hii ni TikTok, mimi na bibi yake tuko sawa. So yeye ana defend bibi yake, juu mimi sina mwanaume wa kunidefend, is okay. Hizo story hata watu walisoma kwa comment section ziliisha. Ananishikia aje? Na yeye hakukuwa kwa conversation.
So hasira yako ni haukudefendiwa ndio ilikuwa Ndio ile hapi.
Hakuna mahali nilitaja. Hakuna mahali nilitaja Steve.
Haukudefendiwa ndio happiness zako.
Steve naanza kumtaja bona. Bibi yake hata nikiwa Kisumu alikuwa ananipigia uko fiti. So yeye anaongelea mambo na TikTok. Juu mimi sina mwanaume wa kunitomba tomba wa kunisaidia. Ai, hata nyinyi watu wa Amerika mumenichosa, niko Kayole. Hey. Na naambiwa ni kudisconnect Bigi.
Ya sawa
Bigi uko na warning.
Nije hiyo vape ni. Hebu ngoja, wachana nayo, cancel it njia ya vape. So nyakwar nikuulize, ulikasirika juu uko na mwanaume wa kudefend?
Wacha ni Baba Eric, sasa ningekuwa unanitomba tomba, ungemwambia Steve usiongelee demu yangu hivyo juu ilikuwa ni conversation ya TikTokers. Mimi na bibi yake tuko sawa. Hata nikiwa home tumeongea. Steve anaambia mimi nilicharaza bibi yake. So mimi nikiongea na bibi yake nimemcharaza yeye. So Steve, mimi ni rafiki, anani bibi.
We si hebu weka na kwa phone hizo iishe. Mi nyinyi wote ni watu wangu, mi sitaki mkosane. Hebu
Doesn't even make sense jamani, comment section ile story ya kinauka mimi na Ana. Na bibi yake ananikoligi hadi tunaongea.
anakusikia Nyakwar, Siva amesema mtaongea, so wacha makasiriko za matakataka, sawa?
Ah, si makasiriko. Bibi yake rafiki yangu hata nikiwa Kisumu alinicall.
By the way, hata sikuwa na shida, nilikuwa na joke joke hivyo hapa hivyo, sikuwa
Amesema alikuwa na joke.
Big Daddy na wewe kama alikuwa na joke unamweka kwa volume wa watu TikTok wa muwatch watu 2.4.
Nyakwar wewe na wewe pia saa zingine napenda kunini.
joke hivyo.
Ndio kwa maana hata daktari alikubomoa kichwa.
Seriously.
So unaweka Steve kwa loudspeaker ya nini?
Yo, bosi si kama hizi.
Yeah, wacha kuna hizo tiko tunataka kupatiana hapo kwa live ya
Huyu naye hata sijui kama atawahi settle na mwanamke ni kama amerogwa.
Ama tukam, ama nikuje huko. Cause Anucha anakuja pia, unaona understand?
Kinembe inampeleka kotini. Anayumba yumba na kichwa kubwa kama ya nini ya global.
In fact alipata nimezi ya mtu huyu.
ala.
Ananiita Eric, unajua sio na Eric, but ilifani nini? Ilifani ni fly but nime nini? Hi Lady Monique. Ah, wewe Nyakwar cheza chini wewe na wewe bana. Nyakwar wewe nimekuvalia jungle green hapa.
Mimi sina shida. Wewe maliza Steve alafu niongeleshe.
Ona vile mimi ni msexy. Wewe cheki, si utaniambia basi kama unakaa kama ni kama hivyo.
Yeah, wacha nimalize and then I'll hit you up.
Okay.
Sasa Steve achana huyu mwenda wa simu.
Hadi bro.
See ya. Japan nakupenda pia.
Nakupenda baby, munyu munyu munyu. Leo ni Friday, kuja unibaye short.
Nyakwar shida yako mazee unaomba mpaka hiyo unaomba mpaka una Sunday. Nyakwar.
Big Daddy mimi naombanga juu sijaipata mwanaume wa tatu.
Sunday ni siku ya kupumzika. Unaomba mpaka Sunday.
Big Daddy mimi naomba omba, afadhali mimi naomba omba na sina mwanaume mwenye wewe unajua kuma imekupeleka kotini.
Mara mbili by the way.
Mara mbili lakini Baba Eric. Si unitafutie tu serious man in your life because unasemanga sina mtu.
Hebu ngoja, wewe Lady Monique, Lady Monique, hebu request. Leo nataka kutuonesha Lady Monique akutumia kitu. Lady Monique, hebu request hapa. Lazima utumie Nyakwar pesa.
Huyo ni gifter wangu hata hivyo.
Oh, Lady Monique anakugifti.
Sisi wewe unaweza mwambia nitumie na ni gifting imagine.
Lady Monique, hebu tuma rose hapa nikupandishe. You must give Nyakwar pesa saizi hapa kwa hii live. Lady Monique, tuma rose.
Na kwa nyamaza 20 minutes nikutumia dhao ndio nikufe. Fadhali ukae na dhao yako.
Ah, tao pia ni kitu ya kunyamazia 20 minutes yote suta suffocate.
20 minutes yote nimenyamaza juu ya 1000.
Wewe mwenye umetuma rose, wewe ni Lady Monique.
Eh, unataka nikufe na mimi siko kwa mochari room.
Mbwa hii.
Eh, na nyinyi pia mnatapanga maneno 20 minutes juu ya 1,000.
Atunyamaze 20 minutes. Ndio.
Eh, weka tu na pesa yako hiyo.
1,000 ni kidogo. Sasa nikwambia na 10,000. Hii hata mimi naweza disconnect mimi.
Kwani niko kwa mochari room, nipe 10K uone.
Lady Monique, send an invite. Pandisha mkundu hapa juu. You must speak.
Lady Monique, panda baby girl. Panda my lovely sister.
Lovely sister, panda hapa juu. Nyakwar leo nimevaa
Bigi, umesikia venye nimekuongelelea vizuri juu Bigi. Umesikia venye nimekuongelelea vizuri kwa nini?
tuxedo. Nyakwar yawa. Eh, yero liwenda, si usikize saa zingine.
Kwa Radio Jambo.
Nimevaa tuxedo leo.
Mimi kenye unanifurahisha uliniambia ukimwi yako ishiki mtu. Hiyo tu. Eh. Hiyo ndo nakupendanga Baba Eric. Uliniambia ukimwi yako isiki mtu. Ndio kama nakupendanga. Eh. I swear. Nakupenda sana Baba Eric.
You are very useless sister.
May you live long.
Lady Monique, pandisha
Lakini leo kuna vitu ulikuwa unaongea. Ulikuwa unaongea kwa comment, sikufurahi.
wapi?
Ukisema eti wewe ukifariki, unajua nilikuwa nalia nikiwa kwa kitanda. Nikisema you are no more, nani atanibayanga unga?
Si utakonwe, you will utapata new people. You will con the new generation. Kama the old generation.
Big Daddy wacha kuita. Baba Eric, unajua venye nakupenda kama ndugu yangu.
Tangu ingie hii TikTok, Baba Eric, usainiona nikikuongelelea vibaya?
Bigi na kudai pia if ukimwi haishiki mtu. We the one. Uko na nyashi, uko na pesa.
Big Daddy atakuambia ufurute klitori niulize mimi Nyakwar. Big Daddy atakwambia ufurute klitori hadi klitori yako
Utapiga kinembe. Utapiga kinembe kwa kamera.
klitori yako itaku.
Na kwa wengine you always spoil things. I'm in a new relationship and you should embrace it.
Ah, relationship kwani nani hana? Nani hana relationship mpya?
Yako ni watu matakataka. Ona mpaka leo nimevaa mix and match by the way. Wacha nikuonyeshe outfit for the day.
Hebu nikuone.
Wacha nikuonyeshe outfit for the day. Leo tulikuwa tunavaa jungle green. Tunakaa kama wale watu wa kuchunga
Watu wa Uber wote walikuwa wanavaa jungle Uber ya Amerika.
msitu Kenya. Watu wa Uber ni wadhani mbwa hii.
Si wanafanyanga Uber. So nyinyi wote Amerika mlikuwa mnavaa hivyo watu wa Uber.
If you are liar, you waste my time. Sijui nataka kufanya OTT ni vile sijui vile mnajitia hadi hizo mavideo ukipiga hivi unajipata umevaa viatu. Mimi napigaga hivi napata viatu inaanguka chini.
Lakini huyu mwanaume haki. This guy have a golden heart. Huyu mwanaume, hakuna mwanaume mzuri kama huyu jamaa.
OTD guys, OTD leo ni jungle green all the way.
Mungu hata afadhali akupatie hizo maneno zako Mungu akusaidie hizo vitu zako mingi.
Unaonaje?
Aki Bigi anakwanga mzuri haki.
Wewe hata kunipatia sifa za matakataka, sitaki sifa fake. Sifa za matakataka hapana taka.
Unajua nikikusifu Bigi, nikikusifu hivyo siku zangu 3,000.
Mimi nataka kama Oh, so sawa unaniingiza box, ndio pesa itoke, sio?
Bigi. Si unipe niende wine. Leo ni Friday. Tukae na wewe kwa TikTok hadi asubuhi.
Hebu kwanza nipigie story. Unasema sister yangu alikuja kukuongelesha. Alikuwa anakuambia nini?
Sister yako nilijuaje ni wa Mombasa? Akaniambia ni kwa nini TikTok.
Ndio alikuwa hiyo time I think alikuwa anaishi Mombasa.
Na alafu naona kutoka hiyo Mombasa na amehamia Nairobi, mbona nimekuprotect? Kama ningekuwa nakuchukia, ningekuanika kitambo. Hiyo story yako analeteanga tu inbox.
Na mbona anasema hivi vitu zenye anafanyiwa? Anasema tu vitu zenye zifanyike.
Ewe sister yako amelia sida Bigi.
Ni mtoxic. Si shida. Na alikuwa anamzungumzia. Mbona mzungu haku step up? Ilikuwa kazi yangu.
Na mbona but mtoto wako mwenye ako Kenya naye najua unamsaidia sana. Mbona usisaidie hadi sister yako?
Sina mtoto mmoja Kenya, niko na wawili. Mbona mama zao hawajai kuja kupiga nduru TikTok? Kama ni account hawana.
Si mama yao wapigi nduru juu wewe una support hao watu hii.
Sasa mbona sasa zangu hakuja kupiga nduru?
Usikuja hivi nitaangusha.
Hi Queen. Ah.
Hi.
Queen, hebu funga kamera. Huyu mama mkoroga amesema wewe ni chiwawa yangu.
Ah, nakula.
Can you imagine the disrespect?
Ah, hebu acha niwashe lights.
Watch the lights. It's going down today.
Oh God.
Uko na shoto ama nikutumie pesa shoto saa hizi?
Nitumie. Sina.
Hebu share live na Ses by the way. Guys.
Okay. Hi Favored. Acha nimshare.
Where is Ses guys? Share live na Ses. The fuck is texting me?
Acha nikwambie Queen A.
Niambie.
Wewe endelea tu kukunywa makali, hatutakuchangia pesa ya maini.
Nani alikwambia pombe inauanga mtu?
Kunywa wine, wachana na
Waambie watu ndio wanaua watu.
Watu ndio wanaua watu siku hizi.
kunywa wine.
Exactly.
Queen, no, wachana makali. Queen, kunywa wine, wachana makali.
Nikikunywa wine nitapata migraines.
Hiyo ndio kizungu gani?
Wine is even worse. Mi wine ningekunywa nasikia ni kama nafietuka.
Nikikunywa wine nitaumwa na kichwa.
Sasa inabidi ukunywe Gilbey's.
Nakunywa Gilbey's, konyagi na vuruta bangi.
In the next 10 years utakuwa unaongea kama tractor.
The next 10 years na hii maisha ngumu nanda huko huko in the next 10 years.
Bigi, kwani uamini kama utakaa 10 years?
I don't want to be. Even if it happens, it will be by God's grace. But honestly, the struggle, the disrespect, the hate, the loss of sense of humor. I wanna be gone.
Kuna warning ni ya Bigi. Hii warning ni ya Big Daddy.
Jana warning. Warning itaisha. Ni ya moshi, si ya bangi. So inakuwa umesema sasa hivi.
Bigi, mbona unaonanga watu wanakudisrespect? Mbona unaonanga watu wanakudisrespect?
Wachana na watu. Watu wamekosa kitu inaitwa integrity and inborn intelligence. Let me speak big English to you today.
I know you may not be able to understand, but ask your people there wakuinterpretie. Nyakwar, I've been one and the only person who has stand for society. I don't stand for specific individuals. I stand for what I believe in. Watu wengi, they don't want to hear the truth. Wanataka kusikiza vitu zenye wanataka kuambia. Na by the way, hebu ngoja nitafute. Na mbona wewe shida tena? Ngoja nitafute mtu.
Angalia.
Kuna bishi yangu nataka kumpeleke, ni promise namlipia pesa mkorogo wako wapi?
Ako Kenya. Anataka lipiwe mkorogo.
Yako Kenya. Namlipia mkorogo wako Kenya. What the fuck?
Tuma pesa ya mkorogo ni inajenga 10,000 and above.
Do you look cheap ukituangalia?
Anatumianga mkorogo ya 10,000 ndio nakwambia. Bigi tuma 10,000 nikupeleke kwa mkorogo. Oh, ni chichi. Awi.
Hebu uza Chichi mkorogo. Chichi yako wapi? Mbona simpati? Nataka uzie Chichi mkorogo. Hold on, hold on, hold on. Ah, kwa simu nyingine. Ama amelala sasa hivi. Na woi atapatikana. Nina huzuni rohoni, mimi siimbi nale. Namlilia Malebo ame. Guys, leo mimi ndo Malebo. Mimi siokoki and nobody will do shit about it.
Umekula wewe ama nakudisiridisirespect.
Niko hapa na goat meat na fufu imenishinda kukula. Chichi.
Yes, long time. Thank you for the money gun, baby.
Chichi. Hebu kuja kwa live yangu, kuja kwa live yangu saa hizi right now. Niko hapa na Nyakwar.
Huyo msichana ataona shida.
Hmm?
Huyo msichana ataona shida.
Come kwa live. Kuja kwa live.
Unamleta huku kwa Nyakwar na Nyakwar sahi yako kichwa iko juu.
Nimekosa Nyakwar, come. Niko na place I can bring two people up. Hebu kuja kwa live yangu. Nataka tu introduce kwa plug yake ya mkorogo.
Nitaaibisha huyo msichana.
Kuja kwa live.
Nitaaibisha huyo msichana bure, hata afadhali uachane na yeye pole pole.
No, no, no. Come, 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 come. Nyakwar akikuchamba, I swear to God, na mlima block ya mkundu. Haiwezi kuchamba kwa sababu. Si niko na Queen na najua Queen ni chiwa yangu. I'll set her off. Na Queen hoja niambia, kumbe nakaa hivi vizuri na t-shirts. I need to start buying more of these. Why? Guys, I look sexy than sexier. I can see somebody's grandmother tukienda rumba. Tun, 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 tun. Hebu kuja bana, come, come, come. Hurry up. Nimesema I can see somebody's grandmother.
Lakini Bigi unapendanga kusanya mabakio ya wanawake wa Kenya. Mabakio ya, yani unakwanga tu useless. Ndio kwa maana unakulanga mabakio.
Nakam.
Kila mtu ametombwa na mtu akatupwa ni wewe unachukuanga. Kwani wewe ni dustbin ya kuma? Wewe kila mwanamke ametupwa ni wewe unachanya. Ndio kwa maana maisha yako tu, ndio kwa maana maisha yako inakwanga tu nyuma.
Nyakwar, sijasema na dates. Sijasema, by the way, open Nyakwar.
Maisha yako inakwanga tu nyuma.
If I ever introduce, uliza huyu Queen R.
Kila mtu rejection ni wewe unabebanga. Kwani wewe ukuanga takataka aje?
Queen R, mwambie mtu wangu ni nani?
Wewe uko Amerika lakini unaanga akili. Kila mwanamke amewachana ni wewe.
Queen R live nonsense.
Kwani wewe ni dustbin?
Jesus motherfucking Christ.
Wewe unapenda kukula leftovers motherfucker.
Basi wache kelele. Nyakwar bana, nimetoka surgery juzi naenda ingine, utafanya nilipuke kichwa. Can you just hold on?
Sawa.
Jesus Christ, damn.
I'm sorry.
Pere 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 pere. Unaongea kama redio imewekwa betri mpya. Hii is a ting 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 ting.
Lakini mbona huu Mungu akupatianga tu makuma zenye watu wamekula kula?
Tunazunguka meza mzima tukinini tukimatch juu ya redio.
Na mbona wewe ndio God ameamuanga wewe ukule leftovers? Si ukae kama wanaume wenye wako US wako very organized. Mbona wewe unachukuanga mabibi ya watu?
Nani akaorganize? Niambie moja kama si Steve.
Mimi sijawahi kukuona kama uko wewe na najua huyu unataka kugonge kinembe.
Jesus Christ. Aje mwanamke.
Yaani babari kuamusha kaa paka. Sasa huyu ni bibi ya Mkamba.
Hiyo ndio maana
Sasa wewe huyu ndio unataka saa hii. Ati apande juu
hamjaona style ya paka because paka ilijificha cause paka iliambiwa na umbwa. Doggy style ilikuwa copied through us. Ukiweka doggy style watakopi.
So mpaka tujifiche kwa ngono mpaka siku ya mwisho.
Yani huyu anakulanga tu leftovers za ma TikTokers, famous TikTokers. Bigi hawezi kuchukua mtu wa trend. Sasa anataka trending za ujinga. We uko na views peke yako without ujinga za TikTok. Sasa unataka kufanya fame na huyu msichana. Uko na akili Baba Eric? We mwenyewe watu wanakuwatch hata bila nini. Cheers. People loves you.
Nyakwar, why are you fighting me though? Hebu ngoja nipigie Nyaboke. Dada, I want to add somebody here.
Bado.
Nyaboke. Nyaboke. Nyaboke.
Ati Jehova Salo. Huyu Bigi ako na platform kubwa lakini mtu ana trend inataka.
Kuna songa.
Si unaongeleshwa, ni mimi naongeleshwa ama ni wewe?
Mbona nini ba? Napata ma recordings unalia kila mahali. What's happened? Nicole sahi, I swear to God, nitakasirika na wewe nikulime block ya mkono kila mahali. Nicole sahizi. Queen ongea. Queen, give it to us.
Ni unaongeleshwa, mimi nataka chakula cha mtu nikuje.
Alafu mademu wenyewe wanakugongea kuma ni useless. Mwingine ndio wako kwa gasi yako Queen, mlevi anakunywa konyagi hadi brain imekuwa.
Wewe Nyakwaru, wewe si ulikuwa umetolea mzee ule unasahau ex wako ako na miaka 99.
Unichambe uone, unichambe uone, unichambe uone motherfucking mtu mlevi 24/7.
Wewe si ulikuwa unagongea mzee ako na ndevu mpaka makei zake mapuki zake ndevu ni za white.
Unichambe wewe, unichambe wewe mwanamke.
Si ulikuwa unamuonyesha kinembe?
Queen, usinitusi wewe.
Si ulikuwa una mpaka boxer zake?
Unaonyeshanga bigi, unanyongeza bigi, unanyeshanga bigi,
Ulikuwa unamuonyesha kinembe mpaka ukampatia kuma na akakuacha na ako na miaka 98. Ah ah. Si huyo bwana wako alikuwa na miaka 98, motherfucking you.
unanyeshanga bigi. Umevuruta kilitori hadi imekuwa moto juu ya Big Daddy.
Wewe Zakapela si alikuwa na miaka 98 na ulikuwa unamuonyesha kinembe.
Enda lewa na konyagi huko chia tuo. Kazi ni kukunywa pombe kutoka asubuhi hadi jioni.
Motherfucking. Nyinyi wote mko na ndevu kwa vinembe zinakaa yellow yellow.
Siende ufungie hata mtu ufanye kazi.
Karibu mpaka uingishe kidole kwa mkundu.
Bwana huyu mjinga na masikio inakaa ya ndovu.
Nikome. Karibu ingishe kidole kwa mkundu, niache.
Sawa basi, nimekukoma, piga shot. Gunia ya mahindi. Chia tuguok.
Uma wewe motherfucking mkundu.
Kuma wewe.
Mimi nilita hapa muelewane, kwani nimekuja hapa kutukana na guys? Na wazee, I like them natoka hii speed yenye natoka from 0 to 100 in 2 minutes.
Na ananipendanga Bigi huyu msichana vibaya sana, rafiki yangu sana.
Zero na sijui. Na sasa mna rafiki na mnafinyana hapa kama bloody fucking.
Ananifinyanga hata nikienda kwake, hata jana alinitusi na bado nampenda tu.
Hey, uko wapi? Niko live. What's happened?
No, nimetoka kuosha umbwa.
Ndio unaonyesha umbo. Hebu ngoja nipigie.
Hata Mungu anawawekanga tu muoshe maumbwa badala muoshe watoto.
Ngoja nipigie. Yo, Owen, what's happened, bro?
Mtu ako busy anaosha umbwa badala uoshe mtoto. Mumeweka umbwa kwa beseni unasugua hadi na unapiga blow dry.
Niko live, bro. What's up?
Anaosha umbwa.
Ati ati?
Si Mungu awape watoto muoshe.
Niambie.
Umbwa ni kitu ya kuambia watu unaosha.
Oh, Judy anakazi.
Oseni umbwa hadi muoshe donkeys. Oseni. Badala muoshe watoto, Mungu anawapea muoshe maumbwa.
Judy, what's happened?
Na mko proud tu kusema naosha umbwa. Oseni, oseni maumbwa kabisa.
Sema.
Sikuoni, what the fuck? Hii ndio sema motherfucking shit.
Mbaya.
Judy, niko live na Nyakwar. Ima she's anani trash talk. Sikuja nitumia hata Caitlyn asikie vibaya.
Ati nani?
Niko live na Nyakwar ananiongelesha vibaya. Hebu nitumie kitu, kuja nitumie Caitlyn asikie vibaya. Mpatie kile kiwaru.
Ah, mimi nimekuwa makola vingine hata siwezi shuka, niko kwa Monster.
Oh, huwezi shuka kwa Mansa. Kuja nitumie Caitlyn.
Ah, siwezi shuka saa hii.
Judy, I swear if you don't come nitakufungulia live.
Saa hii shuka.
Mi na Queen tutakufinya mpaka Yesu arudi.
Ah? Nimekuwa kupunguza.
Hiki unapenda kuniweka kwa ngori.
Hebu jaribu.
Si anakuwekanga kwa ngori juu anajuanga wewe pia ni useless kama yeye.
Wewe unasikia?
Nyakwar, do you know how we uko useless?
Kazi yako ni kukunywa Gilbey's, mwanamke
Unasikia?
Imagine you're both useless and stupid.
mzima, utakuwa unaongea kama robot in the next 5 months.
Uko na stupidity na bado you're useless. Wewe
Unasikia?
Utakuwa unaongea kama robot.
uko bored. Niko useless, wewe uko bored.
Bigi anakuweka kwa ngori juu anajua wewe ni useless kama yeye.
Uko stupid na uko useless.
Mbona ni wewe anakufuatafuata Queen? Pole babe, pole. Pole.
Nakuuliza manini?
I see
Umetuma za changa. Niko hapa na Queen A.
chihuahua lazima zioshwe. I guess.
Queen A anakwambia Judy ako na jigi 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 kushinda Nyakwar Janeko. Naona Nyakwar Janeko amekasirika.
No, mimi sijakasirika. Mi am okay.
Jigi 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 jigi.
Uongo.
Naongea na Judy wa Papsa, ako na jigi jigi. Ah, checking.
Nadanganya. Sidanganyi, don't lie.
What am I lying about? Jigi jigi. Kuine ukiona hizi utatetemeka kama nyani. Utapigwa na shock ya.
Mwambie akuje anionyeshe. Mwambie akuje anionyeshe.
What? You want to see too?
Akuje anionyeshe.
I don't believe you.
Eneo usiingizwe box, nadanganywa. Mi sina kitu.
Ndio namsema.
Anyway, takusort. Wacha ni nini? Wacha nijipange kutoka. Juu nataka kutoka in like 30 minutes.
Na nikuulize, if you guys are driving, man, are you sure you guys will make it on time? Because that sounds like a fucking dream.
But tomorrow afternoon.
Tomorrow afternoon, when is tomorrow? Fuck. Tomorrow is Saturday. Tomorrow, oh my fucking God. Tomorrow is Friday. You know, Mama Eric is landing tonight. Anafika huko. I don't know if I could kuchukua flight, but I was like, yo.
Nyakwar sleep. Ndio babako andani tombe tombe kwa kitanda. Umekazana nilale. Ndio babako awache mamako akuje kwa kitanda yangu.
Okay.
Saa zingine kuwa na discipline.
Hebu nipigie basi Wewe, mbona
Niende nilale kwa kitanda iko baridi. Uko na akili kweli? Unaniona hapa kwa live yangu mimi nakunukia kitunguu. Na kwa lala. Wewe unafikiria saa hii ni saa ngapi? 23. Nikilala saa hii kitambo nijigonge da mkono. Si nimejiua. Saa hii ndio saa mimi nalalanga kama imebaki 1 hour. Hata nikijidishi na kidole niko sawa. Saa hii unaniambia 23 enda lala. Kitambo nijidishi na kidole hadi asubuhi unataka nikuwe moto. Kichwa chako ni mbaya wewe pia. Enda lala saa hii saa 5. Kama unafikiria kujibaka ni kazi rahisi. Wachanaga na mimi, hujui kenye napitia kwa maisha yangu. Ukiona nakaa TikTok hadi asubuhi, hujui mbona nakaa. Enda lala. Ndio niende akili yangu ianze kuweka nijibake. Hata afadhali hivyo nakaa hadi asubuhi, sijibaki. Enda lala. Kaspa ni aje baby? Kwa salama. Na kwa enda lala.
Ndio hiyo shoto, ndio hiyo shoto, acha ongeze glesi.
Unafikiria Nyakwar. Nyakwar bwana alienda wapi? Kola kukwambia anaongea oz. Kola kukwambia bwana wangu ni kipofu. Nilienda kwa waganga Mombasa, akageuka kipofu, amebeba gunia kwa mgongo anaongeanga oz. Auz. Unaniuliza bwana ako wapi? Story yangu kwa TikTok hukusikia. Hukusikia baba ya watoto wake anaongea oz. Ama unataka nikuelezee tena? Eh? Hii story imesambaa kila mtu, bwana yake anaongeanga hujasikia? Kana maisha yangu hujui venye napitia magumu. Ukinipigia wewe. Baby, nimetoka kwa radio around saa 3 ya usiku ndio nimefika kwa nyumba, my love.
Nakunywa chang'aa. Leo nimenunua makombe.
Nimetoka kwa radio like niko kwa nyumba na 2 hours tangu nifike kwa nyumba. Kaspa umeandika nini, my love? Unajua sitakangi kupita kenye umesema. Uko na maubari, nimejaa ngori. Nimejaa ngori, my love. Mwambie afungiwa kwa kitanda. Nataka kujua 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 kitanda. Nataka kujua. Unauliza wewe, hata madada zako wote wajaolewa, wamekwama nyumbani, mama yako ndiye anasumbuka kuwapea uji asubuhi, na unaniuliza unapata mtu amekaa sana. How many kids do you have? Na umeolewa kwenyu nyinyi wote umeolewa, mnataka kujua maboma za watu kwenyu nyinyi wote umeolewa, kwenyu iko na seda, unataka kujua ya kina Nyakwar, mbona una bwana kwenyu madada zako wote wameolewa, ama ni kwetu ndio unataka kujua? Wewe umeingilia kwa boma yetu, unataka kujua kama nimeolewa. Kwenyu mumeolewa, mumezadi kwa forest, kwa nyasi, watoto ni Onyango Molo Tieno, mtoto sura inafanana na Mkalenjin, sura ingine inafanana na Mkisii, na unauliza Nyakwar umeolewa. Kwenyu umeolewa. Kujua maisha ya watu itakusaidia na nini? Pray to God, to your family. Leave family of Nyakwar alone. No matter nimekuwa kwetu nyamaza sina bwana. Hujui mbona siko kwa ndoa? Hujui maisha yangu.
Siniulizange hizo swali za clinic, ulishika mimba lini, monthly period ukakamata mwisho lini, na mtoto unazaa lini? Swali za madaktari wa Wakanjo. Una anasemaje? Tosha albino. Ndio kwa maana umepiga picha karibu na na matawi ya green.
Joto, ongeza joto.
Jiulize mbona unapiganga picha karibu na matawi ya green. Huyu albino amewahi kanyaga Nairobi. We hata Nairobi hujawahi kanyaga. Ndio kwa maana uko village ukichota maji kwa msituni hujai hata ona gari kama meya. We ukiona gari unakembelea gari moja huko kwenyu. We una address Nyakwar mwenye anaishi Nairobi. We hata Nairobi hujawahi kanyaga na unaniita albino. Hiyo albino ndio unaenda kutoa kwa kuma hadi wazazi wako watoroke wote. Chiet guo. Sasa Kenya unaitia mtu ndio Mungu anakupea. Hiyo albino ndio unaenda kuzaa na bibi yako.
Sawa, ukimaliza nakuja live Owen. Tutaongea later bro.
Naongea hata hujawahi pata hata punda.
What's up?
Hujui kama utazaa hiyo albino.
Ukuji kutuona umbwa hii manyoko.
Unakamlins when?
Wanakazananga albino, albino ni kama yeye ni Mungu mwenye anapea.
Na huko ni call. Mimi sikuja. I don't just walk and tell you.
Kwani albino si watu?
I'm a brand, man.
Namba yako umbwa hii niko
Aya, chukua namba yangu. Owen akupatie namba yangu. Talk to Owen. Let him give you my number.
nachukua.
Okay, kwa heri ni mniambie Owen ngine akitoka.
Igo koko ne meru mondo kik ng'oth wuoru sani sa olewo. Ong'oth mana meru kana wene meru chiemo.
Aki Nyakwar, so unakuwa na watu kubwa kubwa bana.
Kora go koko mondo wuoru kik kal meru.
Nyakwar, do you have to say all those things? Yeah.
Ah, usiniongeleshe, have respect pia wewe ndio kwa maana daktari alikubomoa kichwa.
I'm sorry, sir. I'm sorry, sir. Oh, okay.
Wewe abai wewe baba Eric.
Pole, pole, pole.
Wewe mwenyewe umenyonga since niingia TikTok hadi kitu yako imekuwa loose.
Pole.
Unani address kama nani?
Pole, pole, pole.
Malaya hii.
I'm sorry, sir. I'm sorry. Madam Speaker, sir, I'm sorry.
Wachana mimi baba Eric. Wewe mwenyewe umevuruta nyama ya kitu yako kwa underwear.
I'm sorry.
Unaniambia nini 3 years? Umekuwa loose sasa ndio unani address.
I will let my chihuahua free na atakukanyaga. Queen.
Aya, jaribu. Jaribu, let the chihuahua, let him.
Ona nimetoka kukula nataka ni puke. Mi siwezani na kelele saa hii niliokoka.
Hata leo umejaribu umekula mama, congratulations.
Unaogopa chiwe tangu lini ukakuwa mwoga? Queen, kanyaga Nyakwar.
Mi si muoga, you know mimi si muoga.
Kanyaga Nyakwar saa hizi ama tuishane friendship.
Ah? Kwani ni by force?
Kanyaga Nyakwar. Kanyaga Nyakwar. So unasikia mbona nitukana na unajifanya usikii.
Mimi si ni wewe si umujibu. Si mimi napigana vita yangu na upigane yako ama?
Mimi sina nguvu ya vita.
Thank you.
Hebu kanyaga.
Asante.
Hebu nilipe.
Ndani na wewe through WhatsApp.
Nyakwar mono for us. Unataka nikumonyage kwa kitambo.
Kanyaga Nyakwar, Queen.
Hmm?
Wewe na wewe wachana na baba Eric. Akinyonga kuna mboro yako ametumia. Si wewe ulikuwa unanyonga wewe kinembe yako si ndio unaekanga ngumi huko ndani.
Oh.
Hakuna mboro yako imetumika.
I hope unaongea na comment section wa Bigi.
Wewe kinembe yako wakati ulikuwa unatolea ule ajuza, nani alikuwa amekwambia uweke ngumi?
Ah, Queen. I hope unaongea na comment section wa Bigi juu sijakuchokoza. I hope si mimi, wacha ninyamaze.
Ni wewe anaambia hivyo.
Haya, waendelee.
Ni wewe anaambia hivyo.
Walai.
And there's nothing you do about it.
Ajibu comment.
Ajibu kwa maneno anaambia.
Mwambie arudie tena.
Queen, mwambie.
Nimesema mtu baba Eric akinyonga si ni mboro yake inatumika. Wewe ukiweka kinembe yako ngumi nani anakutetesha?
Queen, unanitusi.
Exactly.
Nauliza swali juu umeingilia mboro yake na kunyonga kwake sana. Eish.
Eh.
Ukiambia uchague Big Daddy na mimi utachagua nani, Queen?
Ah, Big Daddy for life. Huu ni best yangu kutoka 2017.
Na utakosaje kuchagua Baba Eric na mboro yake unaona lunch, supper na jioni?
No, I wish hata naweza. Hebu leo unionyeshe Baba Eric. Hata mimi nataka kuona this famous Baba Eric Mboro.
Sina. Nikuonyeshe mbora yenye sina.
Nataka kuona this famous Baba Eric Mboro. Ah.
Nikuonyeshe yenye sina. I don't know how.
Queen,
Eh?
leo unakaa vizuri sana, ni kama hujapata pesa ya konyagi.
Mimi nakaa kukosa pesa Nyakwar ya konyagi of all the thing. Na Baba Eric ako hapa.
But leo hujalewa sana. I love you.
Ah, ah, no, si lazima nikule alafu nioge ndio nikunywe. Oji kama oji, thank you baby. Siwezi kunywa kama sijaoga.
Hata kumbe unajua wewe unuka.
Hmm?
Kumbe unajua wewe unuka.
No, sasa nikuuliza kwani watu wanaoganga juu wananuka? No.
Enda nini basi?
Watu huoga because they wanna stay clean.
Eh, sawa mama. Mungu akubariki sana.
Amina, nawe pia.
Amen.
Na kuombea mazuri, Mungu akubariki na akutendea wema.
Amenibariki saa hii nimeenda kwa wewe umewahi enda hata kwa NTV. Umewahi?
Naenda kwa NTV mimi mwenyewe ni TV, mimi mwenyewe ni radio podcast.
Dunia hata ukikufa hakuna hata TV itatangaza Fema TikToker died. Mimi nikikufa saa hii utaona Ramogi inaandika Fema TikToker Nyakwar Janeko go.
Mimi mwenyewe ama podcaster. Naenda kwa NTV kufanya nini? Hi OG baby.
Nitatangazwa kwa news. Wewe unajua kazi ni kukunywa tu pombe. Mimi naenda kwa matelevision, naenda kwa maradio, ni simu dada yangu.
Na unavaa boxer za juza after umemnyongeshea kinembe 12 hours.
Where is the problem? Navaa boxer yake juu mimi siwezi kuvaa suruali na nikatakata kuma. Ndo navaa boxer niwache news.
Muni up malebo wawili. Bigi up Kuki. Unajua Kuki mimi siwezi kwa hapo. Akiwa ame co-host.
Nimetap sana Nyakwar ni gift. Panda nikutumia lion. Panda nikutumia lion.
Siwezi ona guest akiwa ame co-host Kuki. Labda yeye aone.
Panda. Supande nikutumia lion. Nyinyi endeni kumpiga stori zenyu huko.
Sasa inaweza kuona Kuki. Namlilia malebo amekata. Ah, mbona unaniweka big screen? Kuki, sasa unaweza up kuja. Msijali sijaoga. Naenda kuoga. Oh, thank you, Lena. Wow. Yani I'm blessed just like that. Clock it, baby. Thank you. God bless you. I'm grateful.
Hi, Queen A.
How are you?
I'm good. Hi, Biggie.
Oh, siwezi modify juu nilikuwa juu akiwa juu actually.
Biggie matakataka.
Ako kwa simu anaongea na kina nani? Kuna watu wanafaa kupatana nao. Akina Owen.
Leo.
Owen, yeah.
Nilikuwa nadhani ananyonga.
Mtumie namba yako right away. Acha nikutumie sahi, baby. Akiona vile nimefurahia, Mungu ananiona.
Umerudi home Malebo.
Ah.
Umerudi home finally.
Oni vile nakaa kichwa, lakini nikioga nitatengeneza nywele.
But uko na nywele soft, nywele supu, uko na nywele soft.
Eh, inakuanga soft, inakuanga soft. Ni aya, acha nikutumie.
Unajua ni nywele ya kinembe nilikuwa soft hivyo kitambo.
Shuka urudi eh. Ati?
Nywele ya kinembe nilikuwa soft hivyo.
Acha kwanza nitumie nani?
Kwani Nyakwara amedefitiwa, amehepa ama umemshukisha? Huyu ni nani? Ataitwa Cookie for no reason. Cookie, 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 what the fuck is this Cookie for no reason?
It's me, Cookie for no reason.
Which cookie? Hebu funga kamera nikuone.
Wewe enda huko kwani hujui sauti yako usijaribu kubro.
Nimekutumia Lena. Nani acha nianguke ndo ni okay.
Huyu ni Cookie. Oh, Lord, hold the fuck on. Huyu ni Cookie mgani ati? Ati Cookie for no reason. Kuina, umeanza kuleta watu wenye hatujui kwa hii live. Huyu ni nani? Cookie for no reason is who?
Hata mimi sijaimjua ni nani?
Mlima uliokuwa mkundu.
Ni matako zenu malebo wawili.
Malebo waliokoka, huoni sisi tumeokoka.
Bigi kwanza okoke na makonda amebaki
Lakini ile siku nilikatangwa hapa, unaona maki libakingi. Sitaisahau hii.
Na ni kubwa kwa
Ulikata mali ya mkaji ya kupanga nywele.
Ilikuwa kubwa.
Wewe na Bigi mko na alama za makichwa.
Si nilipiganga floor.
Mlikuwa lazima mtingike vichwa akili zirudi.
Ni kama tulipoteza akili wakati tulikatwa vichwa.
Jiongelee kina please, niongelee. Nilipoteza vichwa.
Ah, wewe unakuanga na akili. Aki niligongwa, nilipasuka, nilikuwa naona mpaka nini ya ile ya white.
Bigi alipoteza kichwa.
Ile nini ya white ilikuwa inaonekana na feeling ni kama nilivunjika hapa somewhere bone. Kuna kitu inakuanga hapa kama
Bigi nitumie manika.
kuki yako zero. Imagine siwezi have guest. Wacha nishuke.
Pussy.
Ni mtu unaambia hivi.
Pussy, si pussy. Akiwezi jua pussy ni nini.
No, hii kitu nakanga vizuri ukiweka hivi juu.
Nataka kutoka nikae pale. Nataka kuchange nguo.
Ndapuli hivyo kinuka jasho ndo sikutake.
Hautaki nipendwe jameni. Good morning. I'm here briefly, just 10 minutes, okay? Briefly, as brief as you can see. Okay, just 10 minutes alafu we nini? Alafu we nini?
We go, we go, we go, we go, we go, we go, we go. Bonge la kichwa, yes I am. Hawi ako wapi? Hawi anataka kulala. Hawi is about to sleep actually. Wako na mama yake hapa. Ndio hiyo hapa. Time to sleep now. Akiwa anatafutanga usingizi wapi? Ona vile anafanana na mimi. Cheki venye kwanza amevaa goggles. Ona.
Nataka kujiona.
Sasa, oh, unataka kujiona? Okay, jione.
Ndani ya hataki kujiona yeye mwenyewe. Anataka kuzishika akizitoa. Ashindi zimetoka. See, what is this? Mwambie good night. Mwambie watu good night. Sasa juu una cheki.
Tena yakanakaa vizuri.
Mwambie hello.
Hizi ongea juu. Hiyo kitu iko kwa uso yake. Anashindwa goggles nani? Daddy sleep. Can you sleep please? No, no, just sleep. Come on. Like son, like father. I love my son, guys. Mtoto tu. I love my son a lot. Hiyo tu ndio kitu naonanga niko nayo ya maana. Hiyo tu kitu naonanga niko nayo ya maana. Wacha King Martin sana nasikianga wivu.
Kuchapa. Unaenda?
Daddy? Why not sleeping? Come here. Come. Come tell me why not sleeping. Come here. Come here. Tell me why you not sleeping. Your enemies are sleeping and you are there still watching. Guys, good morning. Ameingia job, nani ameingia job? Sasa lakini Mkamba hana akili. Mkamba amekaa kwa live ya 28,000 viewers bila hata gift. Mkamba si aone sasa anatumika. Kwani watu wanaga akili TikTok kiasi gani? Eh? Watu wanaga akili TikTok siku gani? Mtapata akili siku gani? Si yeye aone anatumika. Mi nifurahishe 30,000 viewers bila lion, bila anything. Si aone anatumika sasa. Ule ni kwanza lakini ai Wakamba wakwangi hivi hapo marafiki Wakamba. Yeye aone anatumika. Aone anatumika. Ah. Aki hii content ya Mkamba yenyewe it is not mine. Guys, ama niko na wivu? Ama niko na wivu? Mtu umekaa kwa live uko na 30,000 na uko na 28 coins. Ama niko na wivu? Si mtu aonage sasa hapa naye inatumika. Atoke. Tena niko host BOSSKHAN. Mtu aone sasa it is high time atoke. Ni duanzi yenyewe uko na wivu, si wivu. Mimi na wewe.
Sasa unajificha nini kumanina hii?
Navaa jacket to God be the glory. Ukoaje ndugu yangu? Pole pole pole. Pole kwa kuona kifua.
Naona vaa miwani kama mwiti, kwani umepasuka macho?
Nimepasuka macho tu. Nimekumiss. Ukoaje ndugu yangu? You are the only true friend wewe na Evans. Ni wewe ndio mtu naweza sema I met on TikTok and created. Son, it's time to sleep, son. What are you doing there? Amekita kulala.
Uko poa lakini?
Nashukuru Mungu.
Mungu ni mwema siku zote.
Amen.
Unapika nini?
Na nini? Nimetawala, umeshawala.
Eh?
Utawala. Ah, yani kusema nimeshakula inasema aje kwa Kimombasa. Ni utawala.
Utawala kwenda wapi?
Nimetawala.
Unajua maana utawala ni nini?
Okay, nimeutawala, nimesawala.
Nimeshakula. Ni nini tena mambo ya utawala?
Kwani watu wa Mombasa wanaongea Kiswahili gani? Si ile nimetwala, sijui nimekwala. Sijui umeupe.
Twala, unazungumzia mambo ya twala.
Ambie mtu nimeshakula sasa using twala. Utamwambia utawala ama uko utawala ama umewala.
Ati utawala.
Hebu tumtumia.
Hii dunia na maneno. Hii dunia ni too much information. Anyway, kunaendaje lakini
How are you doing? Kuko poa, kumetulia, sioni ugomvi popote, sioni vita popote, chuki wala uadui.
vita za nini sasa TikTok nawe? Mimi kwanza kuna kitu uliongea jana mimi sijapenda, nitakuja kukuambia. Sijapenda kabisa.
Basi niliwaambia ukweli, umejua, na niliwaambia ukweli wana wacha ninyamaze, sitaki tu discuss hiyo hapa.
No, no, no. Hiyo
Lazima niwaambie. Jirani, unaona lazima waambie.
Achana nayo, usiongee. Sasa nikuulize kitu. Ngoja ninywe maji kidogo, lazima tudakue kitu. Lazima tudakue, haya mambo ni mazito haya, naishiwa nguvu. Bismillah.
Pole, pole.
Ewe Mungu wa mbinguni, na kunywa maji matakatifu, maji mazuri ambayo yaenda kunifanya naongea mambo ambayo dunia yenyewe haijui, au labda inajua lakini haijui zaidi. Mungu nifumbe macho, nifumbue macho ya roho, maadui zangu wateketeze kama unavyoteketeza mlima Kilimanjaro kidogo kidogo. Mungu, amina.
Ai. Hiyo yote ni maombi ya maji. Sasa ugali utaombea aje?
Ndo ujue kila kitu tunaishi kwa ajili ya maombi, hatuishi kwa ajili ya mambo ya watu. Sasa
To God be the glory.
amen. Umeona client wangu anadeti mtu mwenye mashavu kama ya kuku.
Niliambia client wako hakuna siku atawahi ficha mahusiano yake hapa TikTok. Labda TikTok ingine sio hii ya saa hii.
Unajua kilichotokea sasa? Rafiki yake yule rafiki ya huyu boyfriend, huyu mwanaume ambaye sio Cindy, hii mambo haijatoka kwa Cindy, rafiki yake yule mwanaume ambaye alimuongelesha na anajua mambo ya Cindy na huyu jamaa, ndo amemzunguka akapeleka taarifa kwa Malisafi jana. Baada ya jana, eti huyu jamaa alishindwa kununua pombe, walikuwa wametoka mahali, alishindwa kununua pombe. Yes, akaambia nitakuharibia, hakuna mahali utafika. Yale yale walomfanyia Rachel Otuoma na bwanake ndo amerudia Cindy.
You see, kuna kitu wewe umewahi ni what is to advise in Kiswahili, umewahi ni arifu, umewahi ni tahadhari.
Hivyo hivyo. Hiyo hiyo.
Umewahi ni advice kitu hapa TikTok. Na hiyo kitu naonanga watu wengi bado hawajaisikia. Ukileta mambo yako hapa, we jua yataongelewa, yatafunuliwa. Yani people will dig deep into the kwa matope, watoe tu ile kitu yenye wanataka kuona.
Unajua hata angekuwa amemposti isingeleta mambo yote. But mwisho wa siku kwa sababu wamefanya ni siri, so watu wanatake advantage.
Hata ni wewe uliniambia hakunaga marafiki siku hizi. Si ni wewe uliniambia?
Hakuna rafiki.
Si ni wewe uliniambia kuna marafiki?
Wapo lakini wachache sana, wengine ni wanafiki.
Umejua?
Wanatamani mtu alichokuwa nacho.
Bas, that is what I wanted to say. Marafiki wamebaki ni wale wa kutamani ulicho nacho.
Exactly.
Watapiga hicho kitu vita iende waende. Si uliona venye walinifanya? To God be the glory. Si uliona?
Lakini nyinyi unajua nyinyi ni kabila moja mnajuana, so utajua namna ya kucheza kama wewe na mtarudiana.
Umejua jirani. Anayekupaka matope akona, okay, wacha niongee kizungu kidogo. Mwenye anakupaka matope akona capability ya kukupaka mafi ukimpea chance.
Exactly.
Hiyo ndio TikTok. Hiyo sasa
Binadamu hawana wema hata kidogo, hata ufanyie nini. Utamleta hapo kwako umpikie ugali na samaki na kesho na anakuharibia maneno akishashiba. So haya ndio lomkuta Cindy. Cindy jana usiku naambiwa alinyongwa, nyongwa, nyongwa. Sasa mwanaume kumbe
Ya, niliona jana mambo haikuwa sawa.
ala, unaambia ule jamaa alimshika hapa ngoto. Ngoto ngoto. Ngoto ngoto. Wani unaniharibia jina? Kumbe huyu jamaa ana wanawake wengine chini ya maji.
Ana mke na mtoto mmoja. Unanielewa? Ana mke na mtoto mmoja. Sasa alivyoanikwa jana, kumbe anaanikwa jana, yuko ndani ya nyumba ya Cindy kwa kitanda jana usiku. Kuna wakati Cindy alienda kumute, alimute, aliongea naongea akamute akatoka. Unaambia ugomvi mkubwa mpaka ule jamaa amechukua akaunti yake kaika private. Baada ya kuona kimeumana zaidi. Unaambia ngoto ngoto na Cindy yule jamaa anampenda balaa. Anampenda kufa na jamaa sasa ni kama yeye anahisi kwamba ameaibishwa. Sijui, na bado ni mdogo ukimwangalia kijana mdogo.
Umejua kwa sababu anafeel ameaibishwa jirani. Wacha nikuambie. Umejua ukienda kukula kwa hoteli haulizangi hii kijiko mmenipa ni kule nacho nani alikilia hapo awali, si ni kweli? Sasa huyu jamaa ameenda kwa hoteli yenye kila mtu anajua mtu alitumia hiyo kijiko. Listen to this carefully. Ile kitu sababu alikasirika, hata nilisikia amekasirika nikiwa hapo, ni kwa sababu ameenda kukula kwa hoteli yenye ile kijiko unapewa, unajua yenyewe hii ni Collo alikulia, hii ni fulani fulani alikulia. But normally haufai kujua you used a spoon you are being served with. Sasa hasira kule ilikuwa kwamba amejua wenye wamekuwa wakitumia hiyo kijiko, amejua. That was the problem.
Na wote wanaume wa Cindy wote ni marafiki. Unajua ni rafiki ya Evans huyu jamaa
kabisa. Sasa umejua?
Na Don Gray.
Do you know why? Kuna mzungu alisema eti the circle matter. Mzunguko wako una matter sana kwa wewe ni nani. Because if you are to choose a friend, utachagua kwa mzunguko wako. Sasa hata yeye mzunguko wake ndio unamguide kwa hiyo story. Amezungukiwa na hiyo pepo ya watu wa kawaida. Yeah.
Maskini. Sasa angalia ule jamaa anajiita wakili. Unajua mwanamke anaitwa wakili hapa TikTok. Ukimwangalia na Cindy, wewe ulivyoona hata waendani kwa jamani, wanaume wote ambao wamedate na Cindy, huyo ndio chokora kuliko machokora wote.
Umejua jirani, do you know why? Umejua client wako haangalii eti characteristics or the beatitudes of a good man or qualities of a good man. Anaangalia nini? Mboro.
Mboro kwa sababu sana kuma kubwa
Na mboro hata mwende wazimu amebeba.
Amebeba.
Thank you.
Ndio. Makofi. Unajua lazima tafute kitu kikubwa ambacho kitafiti kipo chimanywa chake. Sababu niki
Nilimuuliza hiyo swali jana. Nilimuuliza swali, nikamuuliza why do you go for specific men? Akaniambia ako na kikapu kubwa. Mimi huwa naita kikapu, akasema ako na kikapu kubwa.
Lakini wewe ulikiona wapi?
Good night, hug daddy. Just one second. Hug daddy, go and sleep, okay? Utapata na video, nilipata video ingine akichukua ile kitu ya green ya kukula, unaenda cucumber. Cucumber.
Cucumber.
Inatoshana hivi. Ameingiza yote kapotea.
Ukimwangalia.
Hapana, niko ile video. Nyakwar alinitumia.
Yaani ulipata hiyo video ukaiangalia vizuri cucumber inavyoingia ndani na kutoka.
Ndani ya page kuma. Si niliangalia? Ona, inatoshana hivi yote ilipotea. Puh, akafunga miguu. Nikasema to God be the glory. Tufyakwa.
Iliingia yote.
Shi? Unauliza yote.
Na akafunga miguu.
Shi. Ukisikia anaendeaga specific items like umiri. Unajua umiri ni nini kwa Kiswahili?
Hiyo ni kwa Kijaluo, omieri.
Umiri unajua ni nini? Umiri ni python. Python ndio inaitwanga umiri.
Mayo.
Cobra ni ile yenye mnajua. Python inaitwa umiri kwa Kijaluo. Python.
Nyoka.
Sasa yeye anaendeanga vitu kama hizo. Anaendeanga machine. Wacha nikwambie jirani. Sawa? Wacha nikwambie jirani. Ukienda hotelini una order chakula kulingana na njaa yako. Si ni kweli?
Exactly.
Asante.
Mchele, chips kidogo, samaki kidogo, kutokana na njaa na hamu.
Ndio hiyo.
Hey. Haya mambo ni mazito. Kwa hiyo sasa unaona, what do you think? Jamaa, kwa sababu jana usiku inasemekana ni kidogo amng'oe meno.
Kuna ule kaka Cindy.
Ah, umejua mimi naye siogopi kusema hapana, lazima niseme ukweli na sisi hata wewe unajua ni ukweli what I'm about to say.
Aha,
The moment TikTok imeshajua hiyo ndoa hakuna kwenye naenda. Do you know why?
aha.
TikTokers wako na tabia ya kuangalia huyu mtu ni nani, kidogo kidogo wasaleta baby mama, wasaleta sijui nani, wasaleta sijui nani, huyu sijalizana nani. Do you remember time ya Joy Lister? Unaona venye Cindy alileta Joy Lister hapa, the drama that ensued, the drama that followed was catastrophic. Kidogo kidogo sijui baby mama Kenya ngo mara sijui nani ako na mtoto wapi, amefanya nini wapi, ikasambaratika. So that is why alikuwa anaficha kwa sababu anajua what is about to follow. No. And now this is the thing. What is about to follow ndio hii sasa yenye imeanza kufuata. Wakikaa sana ni wiki moja na itakuwa ni kuvumilia mvumilioni. Kuvumilia sana.
But ni kama bado ukitazama vizuri ni kama bado anamtaka Janabi. Yaani ni staki nataka.
Jana nilimuuliza swali na bado hata nilimuuliza swali.
Ukiangalia ngoja ngoja.
Niliuliza kama wewe
Collo, haya mambo ni serious. Haya mambo ni mazito. Client wangu ana picha ya Kostole, anaikojolea mara 7 kwa siku, anaimwagilia sui chumvi, anaikojolea mara 7 kwa siku, na hapo hapo unaambiwa alikuwa amroge Kostole, amung'oe macho, amroge Kostole ashinde kupata njia ya kumpeleka Germany. Yaani akiangalia pasipoti asione ni pasipoti, yaani abaki Kenya akiangalia namna maisha ya Kenya yalivyo, yaani asahau mambo ya majuu tena. Mbona alifikia hii hatua hii?
Oscar,
Yeah.
unajua Cindy akipewa chance anaweza kuua. Are you aware?
Eh?
Are you aware Cindy akipewa chance anaweza kuua?
Emu funguka zaidi hapo. Anaweza, sinajua ni client wangu, sinajua ni greedy.
There are only two people on this TikTok that can anaweza chukua maisha ya mtu juu ya gift na followers na sijui na nini. Cindy na Jennifer, hao watu wawili. Hao ndio hiyo naye siwafichi, hiyo naye najua. Cindy jana alinistua sana.
Thank you, thank you, thank you so much. Ngoja niseme asante kidogo, lazima nishukuru kwanza watu wangu huko.
You remember? Ah, umeona nimepause kidogo.
Thank you my darling sweetheart. Thank you and God bless you. May you never lack. Barikiwa sana.
Ndio maana nimepause kidogo. Yeah. Asante. Guys, you see,
Dubai, Dubai by train. Ah, ni Dubai au ni wapi? Thank you, me. Thank you so much. God bless you. May you never lack. Asante sana. Sasa Collo, umesema kwamba Cindy anaweza akipata nafasi sasa.
so nyinyi mnaangalia mtu agiftiwa, sisi tunakaa hapa, tuna celebrate. Okay. Goodbye by train Dubai.
Wewe kwani umekachi?
Tunakucelebratea. Ah, tunawacelebratea. At least ukijua sawa walikuwa nani?
Si lazima nipigie makofi by the way. Nipigie makofi, haiwezekani.
Congratulations.
Makofi ya sound.
Congratulations. Congratulations.
Ni sasa.
Haya, tuendelee. Thank you. Sasa
Huyu kijana si wa maajabu huyu.
you see,
Unapata thank you.
jirani.
Yeah.
Jana nilishtuka sana. Eti hii ni picha yako. Niliambiwa nikojole na niwekee chumvi.
Yeah.
Nikasema mambo gani haya? Kwani tunaelekea wapi?
Na ilikuwa mbaya.
Ndio nikakumbuka kuna mtu sitaki kutaja jina yake hapa. Kuna tu mtu mmoja sitaki kutaja jina yake hapa.
Mtaje tu ni
Kuna wakati ile wakati wa uganga ililetwangwa, nilisikia akisema kitu kingine kwa Kijaluo. Ni kama pesa uki ukadi wa itugu. Pahali pesa inatoka sitaki mchezo.
Aliongea hivyo.
Ile time ya mimi sisa wingi vitu TikTok, nimejua sitakai kuongea mingi juu ya mamani. Otherwise I'm a woman as well. Sasa jana hakuwa ana joke. That is why kwa mali safi nilikuwa naambia Coastal Palm, please wachana na Cindy aki. Cindy wezani vita zake. Cindy atakuduanyo, Cindy atakufanya madhogodhanio kwa hii TikTok.
I knew what I was saying. Kwa sababu huyu ni mtu na ambaye tunajua akipewa chance kidogo atazima huyu msichana. That is a fact.
That's true. That's true.
Kwa sababu do you know why? Nilimuuliza, dadangu, sasa mwanaume amekuacha akaenda, amewacha pia yule mwenye ulikuwa unampigania akaenda. Si wache kutusi huyu sasa, mbona unamtusi?
Hiyo nayo
Nikajua ni ile chuki kwa damu.
chuki.
Kukua damu na ni mbaya.
But kama ilifikia hatua ya kutaka kuroga mtu because ya mwanaume, hiyo nayo ilinitisha by the way. But mimi juzi nilienda, unajua mimi Cindy na kungana ile soft inaitwa soft nini? Soft nini hiyo? Kwake sana tu. Mimi huyo demu nampe, yani naweza nikamkanyaga but nakuwa na huruma na yeye. Sasa juzi inaitwa soft spot hiyo hiyo. Juzi mimi sijui tu ni nafsi iliniambia ngoja nikamuoshe, nikarecharge. The way hata wewe mwenyewe nilivyokuja kwako bila wewe mwenyewe kujua, ghafla bin vu. Ni yeye nilimwendea sasa nikasema let me do it.
Nilijua.
We akanambia leo hata sijakuroga, nikamwambia a a, mimi ni nafsi yangu imenituma, mimi mtu kunifanyia ushenzi haiwezekani. Mbona unaambia hujaniroga? Leo mimi hata sijakuroga. Wasiseme nimekuroga. Haki hizi vitu ni wewe unazituma kweli? Akapia ai Nyasaye Nyasaye Nyasaye. Hao jana sijaota natombana, nikasema huyu sina na mambo yake chini ya maji huyu. Kwani kuota anatombana vinahusiana na mimi kumtumia gift? What does that mean?
Umejua jirani, let me tell you. You see, when you are used to hizi vitu za uganga, uganguzi na kugangua, huwa zina affect mtu kwa sababu mtu anakushika kichwa hivi anatamka matamko ambayo yanafaa kuamka walioaga, matamko ambayo yanafaa kutagwa mtu akiwa, yani the moment they place their hand on you they can take out what you have or even add their own things.
Zinakuwa affect. That's true.
You see, hiyo ndio kitu inafanyikianga.
That's true.
So unapata wakati mwingine ni mkongamano ya spirits in the head. You see, evil spirits in the head ndio huwa inalipuka. Mtu anaanza kusema kwamba mi lazima nikuue, wewe naweza kuua, sijui na kadhalika. Ni matamshi ambayo hata hayapaswi kuwa yanaongelewa pahali.
But now Coastal naye sio mwepesi. Unaona matusi aliyotoa jana usiku.
Nilistuka, si nilimuuliza huyu ni wewe?
Hey, huyu ni chokora wa mjini amejificha.
Lakini kitu najua ni kati ya Cindy na Coastal mmoja atachoka na atachoka kama ameharibu zaidi. Ngoja uone.
Ni nani unahisi?
Umejua niliambia Coastal, Coastal number one. Wewe hata kipochi manyoya yako tuko naye na hatujaona bado. Tuko naye lakini hatujaona.
What do you
Huyu kuna tu vijana amedate hapa before, so definitely kupata kipochi manyoya yake ni rahisi.
Ni rahisi kwa sababu wao vijana ni watu wa town ya
Nikamwambia uwezani na vita ya Cindy. Cindy ni mtu alikuwa anakaa kwa kamera anapanua hivi, dunia mzima inaona.
hajali.
Ni mtu kwa Kijaluo tunasema chuny mino ae. As in, I don't know. Ni mtu haogopi chochote wala la msikitini hizo.
He doesn't care.
Exactly. So nilisikia akiambia Cindy, oh, wewe lazima tadili na wewe, na nikamwambia wewe hujui mtu unataka kudili na yeye. Hujui ni nani. Huyu ni mtu haogopi la mteka maji msikitini wala la sijui kiango hizo methali. Haogopi hizo methali.
Wa? Na Costo amemkanyaga na akasema tampeleka polisi anytime from now.
Wacha nikwambie jirani, wacha nikwambie vitu mbili ya maana kabisa. Ya kwanza, Coastal Palm, I want to talk to you. Aki, venye umebehave kwa TikTok, it is against what we expected. I'm sorry, okay?
Sana.
You see, women with money, we treat them and they treat themselves with a lot of discipline and respect and dignity.
Sana.
That is why hata vita ya Amy America na Cindy, Amy America never responded to Cindy. Because I told Amy, wewe ukirespond wewe utakuwa mjinga kuliko mtu ameongea.
But Amy pia alirespond. Haujasikia?
Amy alirespond lakini alikuwa anachama Cindy kwa video, kwa captions nini. Unaona?
No, hata kwa Malisafi alipanda kwa live akamkanyaga Cindy.
Sasa jana nilimwambia Coastal the same aki. Haungepaswa kuchamba Cindy. Kujibu Cindy is the beginning of your end. Because he who reasons with Cindy is a fool. Mtu anaargue na Cindy hivi kwa platform moja ni mdogo. Hapo. Unaona? Haya. Nikaambia Coastal, aki si ungenyamaza tu kama ulishachukua mwanaume kwa sababu hata ndoa yako yenyewe haijawaka.
So what is the essence of fighting Cindy? What are they fighting for?
Umefikia alichomjibu jana hapo? Akamwambia Costello afika anamwambiaje eti we still in legal si legal married. Ye na Janabi. Nikasema what the fuck, ndoa ya TikTok ni legal vipi? Cindy akamwambia maybe because of
Nilisikia ati walienda kuchukua, nilistuka sana ati wameenda kuchukua marriage certificate kwa Attorney General. Nikamuuliza, you meet a stranger less than one month, less than one month, less than one month.
Kwani si ni content?
Ushachukua? No, niliambiwa, nilisikia kwa live ya nani? Ni live ya nani alikuwa anasema ati amechukua marriage certificate kwa Attorney General?
Watu wanasema eti walienda.
Eh, niliambiwa. Nikasema ani huyu ni duanzi aina gani bro? You Boscan, you meet a stranger and then you go do them till death do your part.
Mtume.
Are you mad or something? Are you mad or something?
Msichana kumbe hana akili.
Si nilikwambia. Nilisikia kitu nikistuka sana.
Hana akili kumbe. Eti walichukua.
Vitu za TikTok mtu anaenda to an extent of all because of promises za ujinga and fame and view. Mafala, bafaku kwenda.
Hiyo nayo imenichosha akili. Hiyo nayo sio poa. Na nyingine tukisonga kidogo. Big Daddy naye anapitia mazito.
Sana. Sana.
Big Daddy sasa, kesi ambayo inamkabili sasa. Kwanza amesema kwanza akifa leo au kesho, akichangiwa pesa kidogo, watoto wake wawili wanaishi Kenya ndo wapokee hiyo pesa. Watoto wa Amerika haiwahusu, na asisafirishwe, azikwe hapa Amerika, azikwe hapa hapa, limesemekana, yeye mwenyewe ndo alisema. Sasa imekuja stori nzito ya
Huh?
ndugu zake. Kumekuja allegation nzito ambayo, na amesema achomwe, by the way, achomwe moto akifa, achomwe moto hapa Amerika. Sasa kuna dada yake kabisa wa damu amekuja hapa kuleta udanya na kusema kwa Big Daddy alikuwa anaambia mtoto wake, yani niece wake, amwonyeshe kipochi manyoya. Ulisikia hiyo?
Acha nikwambie. Shetani aliyemlaani Cindy na Broke Men ni yule shetani the same amelaani Big Daddy na kuma za wasichana.
Na wewe unaiamini kwamba ni ukweli?
Eh, bro, ni vile sitaki kutaja mambo nilikutajia hapo awali.
Ah, ah.
I don't want to rekindle healed wounds.
No, kwa sababu ukichunguza vizuri huyo
Ni bana mimi ni venye sitaki kutaja mtu hapa. Nikwambia kuna watu sitaki kutaja hapa. Big Daddy is no go zone.
sikiliza,
No go zone for a lady.
naomba usikilize then tuongee.
No go zone.
Shida kubwa ni yeye mwenyewe, he's the one.
We Manina.
3,000. Hata time yenye club yangu iliibiwa Mombasa. By the way, nilijaribu kuongea na brother yangu, nimeibiwa, si uniwekee hata ka stock nianze nayo live. Hata time nilikuwa nafungiwa mlango nyumbani Mombasa, nilijaribu tu kuongea.
Stock gani na bradako anawekwa na wanawake? Stock gani unataka kuwekea?
Ah, ah, ngoja tu Mwakio, ngoja.
Hapo sasa.
Ngoja aongee.
Nilijaribu tu kumuomba anisaidie kama ndugu, lakini anisaidie na platform nichangiwe. Sijai muomba direct anipee pesa, nisaidie tu na platform yako nichangiwe, venye nilikuwa naongea na Don Gray, but Don Gray nilikuwa namwambia nataka kuuza vitu zangu, akaniambia hapana, usiuze vitu zako wewe sister Big Daddy, wewe Big Daddy anajulikana, utachangiwa tu hiyo pesa. Sikuwa najua itafikia hapa, hata ningejua inaweza fikia hapa singeomba hiyo msaada, lakini Big asikuja danganye.
Angela, nikuulize swali. Angela, niko na swali moja mama.
Eh,
Uko aje lakini?
niulize. Niko salama.
Tuanzie hapo mdogo mdogo. Anasemaje? Huu ni sister yake Big Daddy ambaye alitaka Big Daddy amlete kwa platform yake amfanyie mchango hata kama hatompatia pesa. Kuna kitu watu wanajisaulisha. Mtu anapokuja kwa platform yako, hata kama ukimtumia pesa usipomtumia, already ushamchangia, kwa sababu kama ana uwezo yeye akufanyia,
Eh, hata usipomtumia bora amesaidiwa.
bora amesaidiwa. Unaona, bora amesaidiwa, kwa sababu kama kweli unataka watu wakuchangie, fungua kwako, watu waje wakuchangie kwako mwenyewe kivyako vyako. Watu wache kuwa entitled ya platform za watu, pesa za wenyewe, mambo kama hayo.
Right.
So hapa aliendelea kuzungumza vizuri, nataka umsikilize kama uko busy, then
Sasa tulia.
Namsikiza vizuri sana.
Nikuulize hivi, after Big Daddy mliongea na yeye mara ya mwisho lini ukimuomba pesa ama ukimuomba pesa ya msichana wako kutravel, mliongea na yeye mara ya mwisho lini?
Eh. Hata leo tumemtext hajajibu kutokea last year December.
Okay, leo ulimtext na hakujibu, si ndio?
Ajibungi message.
Na Big Daddy alikuwa anaomba mtoto wako uchi wake lini? When was that? Alikuwa anamuomba when?
Ilikuwa last year. Alikuwa anamwambia fungua nguo juu nione panti yako, nataka nikubuyie panti. Sasa na mtoto anamwambia hapana.
Okay, so after last year.
Hebu ngojeni kidogo.
Umesikia too much information hapo?
So it is true.
Mtoto kwani uko dunia gani Collo?
Lakini what I know, Big Daddy can do that. Big Daddy ni mtu, I don't know. He can do it. Anaweza fanya hata kwa mtoto wake mwenyewe.
Siwezi judge Big Daddy kwenye hili. Mimi bado nasema hivi, ikiwa huyu ndugu alikuwa ameweka moyo wake lazima Big Daddy amchangie, eti ampatie platform, na baadaye inakuja story kwamba eti mtoto wake eti Big Daddy alimwambia huyo ni niece wake aweze kuvua nguo amwone chupi au amwonyeshe uchi. Trust me, hawa familia pia sio watu wazuri Collo. Wana uwezo wa kufanya kitu chochote kitu kukuharibia jina. Trust me.
Ni kitu yenye wamezoea.
Au labda waliileta ili ilete traction waweze kusaidia kupitia jina la nani? La Big Daddy. Big Daddy sio mzuri, yes. But kusema kwamba ametakumbaka sio ametakuonyeshwa uchi wa mtoto wa sister yake.
Okay, mimi umejua naangalia hiyo kitu kwa pande mbili. Pande ya kwanza ni familia, ninasema chochote kukuharibia. That one we know. Familia pia sio watu wazuri, lakini we know Big Daddy's character. That one is exactly on the tip of Big Daddy's character. Is that one. Show me your pussy. Yeah, I know and I'm talking from experience.
But mtoto wa sister yake.
Nani anajali? Big Daddy ajali? Umejua wacha nikuambie Bosskhan. Naomba itoe huku kuna joto. Umejua kuna kitu nimewahi kuambia na wacha nirudie leo. Bosskhan. Kwa Kijaluo tunasema umbwa yenye imepotea njia, hata upatie mifupa yenye imechomwa nyama choma, haiwezi rudi kwa boma. You see, nimesikiza ukitaja matamshi mengine Big Daddy amesema kwamba sijui azikwe, afufuliwe, sijui achomwe, akulwe. Kifo ikikaribianga mtu, ikiwadia, mtu anaweza kutamka maneno ya huruma, maneno ya kifo. That is the same thing I told Peter Kioi. Kifo ikikaribia mtu unaanza kusema "Oh, sijui mniziki hapa."
But Collo, Collo, tuongee kitu vizuri bila feelings. Najua upande wa Big Daddy alishakukosea wewe, labda utakuwa na hiyo kitu. Big Daddy sio mzuri, yeye sio mwema. But hii issue ya familia yake kujitokeza na kuanza kusema Big Daddy alitakuangalia uchi wa mtoto wa sister yake, sijui hawasaidii. Familia wana uwezo wa kufanya jambo lolote lile kukuharibia, na nahisi walijua wakileta hiyo chai kwa mali safi ndio itakuwa njia ya kufanyeje, itakuwa njia ya wao kusaidika. But mi siamini Big Daddy ni mchafu, yes, but siamini mtoto wa miaka 21, 21, eti Big Daddy eti nionyeshe uchi wako kweli, hata kama ni uhaba wa nyege.
First and foremost, 21 ni mtu mkubwa. Yeah. Bora amepewa kitambulisho ni ya mtu mkubwa. Haya, ya pili, jirani, mimi familia imenionyesha vumbi. Vumbi yenye wakati mwingine unaonaga nikipanguza macho hivi, hiyo vumbi yenye walinionyesha bado iko kwa macho. Any relative, anybody called relative to me is a no go zone. Hao ni watu ambao wanaweza kuharibia wakati ama pahali unakulia. Ni watu wanaweza enda hata wakuharibie kazi I know relatives.
Yes.
That is why I don't have none. And if you exist as my relative, shauri yako, I don't know you. Ni watu wenye wanaweza haribia mtu mbaya sana.
Why hiyo story, mbona hiyo story mbona wakuileta last year ikiwa huyo mtoto ndo tayari anaonyeshana uchi na Big Daddy wameileta leo ikiwa fresh fresh?
Mbaya sana. Imagine. Ni inaitwangwa tactic ya kukuumiza. Unaona?
Wow. But ile dunia pia inawezekana, usiuseme moyo wa mtu. Ikiwa mzazi baba ana uwezo wa kumbaka mtoto wake na akampa mimba, ni dunia ambayo tumeshaiona. Big Daddy nani nani? But walitakia, nafikiri wameileta this time around because they want to use that opportunity ili waweze kupata michango, kupata michango.
Umejua kwa muda mwingi huwa tunasema aje? Chombo cha kuogelea pia ni chombo cha kujikamulia. Kwa hivyo kama ni kweli alifanya hivi na ni tumeona tu Big Daddy akiogelea hapa TikTok, hata hiyo pia anaweza jikamulia nayo. Nani amjui? Nani amjui? Nani amjui?
Hiyo nayo ni mbaya. Hiyo nayo ni mbaya.
Ni hali ya kawaida.
Hiyo nayo ni mbaya. But wangeileta ikiwa fresh, tungesema yes, it is okay. Hii kitu nimetokea na evidence hii hapa. But wameileta ikiwa bado wametupangia eti wamebakiza siku 4 wapate pesa, huyu msichana aende Gulf.
Kwa sababu walikuja nayo as a diversionary tactic to seek what we call emotional blackmail.
So ina maana wewe mwenyewe unaamini hakuna kitu kama hicho sasa.
Na naamini pande zote mbili. Big Daddy, I know who he is and what he is capable of doing. He's done severally and I've seen.
Unajua aliwajibu hivi.
Na which leo we hatujuagi time, we don't know when, time or whatever the case is. Steve Nice, kama uko kwa hii live. Steve Nice, kama uko hapa. Wewe, Mary na who else? Na kina Bobo. Mimi usinipeleke Kenya nikikufa, guys. Don't fucking take my ass back to Kenya if I die.
We Big Daddy pia usitupime bangi. Wanaongelea mambo ya kubaka, una divert maneno eti ukifa usipeleke Kenya. Kuja hizi accusation unaakiziwa wewe. Kuja jiongelee, usituambie mambo yako ya kufa. Unatuchanganya akili.
Otherwise mimi huwa nasema aje? Mimi huwa nasema aje?
Ni vile nashindwa kuna nini kuanalyze hii kitu. Kwa hiyo tuongee vizuri. Hii kitu mimi nitairudia nikiwa peke yangu. Yaani nataka kuongea vitu vingi sana. Kuna kitu hakiko sawa hapa. Ana divert mambo huyu naye. Kwa nini tunazungumza watu wanaleta mambo ya kubaka mtoto? Mimi kwa upande wangu mimi nasema ilikuwa ni njia ya kumharibia jina. But yeye pia alitakiwa kuja kuongea kwamba hii kitu sio kweli au ni ukweli. Sasa mambo ya kutuambia anataka kufa, akifa sio azikwe wapi, inatuharibia, yani ni kama anatudivert pia. Yani, kwa mtu mwingine mwenye akili kutafakari atahisi kwamba kuna ukweli ambao anauficha.
Kweli.
Au kweli amefanya hiki kitu. Unajua unaye ni mambo mengi huyu.
Wacha nitakupigia nikuelezee kitu. Siwezi sema hapa, nitakupigia. Nitakupigia nikuelezee kitu. Nimeandika hapa ndio nisisahau. So nitakupigia. That's why nimeandika hapo kwa kitabu so that I don't forget. Yeah. Hii ndio kitu imenileta. I wanted to write it somewhere so that nisisahau nikikupigia simu.
Okay.
Otherwise mambo ni mengi, mambo ni mengi sana. Kuna tu kitu lazima nikuambie. Nisipokuambia italeta shida.
Tulipigie hapa si umute.
Sasa hii nataka kuondoka kwenda enda kuchukua nini? Kuchukua cha mtemo kuni hapa nje.
Bangi.
Wewe tusikosane na bangi imetokea wapi?
Sasa cha mtema kuni si ungesema si utaje mambo kwa majina. Cha mtema kuni ndo nini?
Kwani cha mtema kuni ni si kijina?
Hakuna kitu kama cha mtema kuni, maana yake hiyo ni bangi.
Unacheka nini? Ni cha mtema kuni.
Si ndo bangi?
Bangi na tema kuni gani?
Ndo sasa kwani bangi sina si mti.
Lakini Unafikirianga mbele.
Lizi, Collo anavuta bangi siku hizi.
Nitoe wapi?
Eti cha mtema kuni.
Nitoe bangi wapi? Nitoe wapi bangi?
Ah, kichwa basi. At least hivi sasa kidogo.
Nakaa poa.
Sawa, ngoja mimi nikuache sasa Collo.
Sawa jirani.
Yeah, mimi nataka focus sasa ni hii kitu nisikize kwa umakini. Mimi bado sijamaliza, nataka ni focus nayo sasa.
Nitakucall nikuelezee. Kuna kitu nilikuwa nataka nikuelezee, nitakucall nikuelezee.
Poa, haina noma.
Asante.
Haya, sawa.
Have a good night, my brother. God bless you.
Thank you, bye.
Guys, I have to go. Okay? I have to go. Collo tuende kwa harusi, harusi gani? Mimi naweza kaa chini nisikize Mkamba akiongea. Tunasikiza nini bro? Ai. We, Kuna vitu si cup of tea kwangu, hata wewe kuna vitu si cup of tea kwako. Sawa? Mwache kuniwekelea. Kuna vitu si cup of tea kwako pia wewe. Naweza kaa chini nisikie sijui please. Okay? Yeah. Tafadhali tu. Sawa. Kitu kubwa mambo poa. Ati endea foreign. Narudi tena, narudi wapi? Guys, I'm supposed to go back to the gym. Unaona venye nimekuwa mdogo. I used to be big like this. I'm going back to the gym. Monday. Guten Ngach, mke wa mfalme hizo ni nini? Nilikwambia uchukue namba yangu pale unitumie 5000. Mke wa mfalme tulikoseneanga wapi? Utarudi saa ngapi? Saa hii tu. Tulikosanianga wapi mke wa mfalme? Songa nyuma kidogo, nataka kuona nini? Mimi sina tumbo, niko na packs. Good night guys. Excuse me. Chinyiramo ni dio. Sawa, mke wa mfalme fanya hivyo. Just click on my name here utapata. Mke wa mfalme fanya.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.